Asante sana kwa kunipatia opportunity ya kuongea. Nataka kuongea kama unyii usiku wa manane. Nataka kukosoa Bwana Wetangula, ambapo Bwana Wetangula ako katika bunge na amechukua bunge kama nyumba yake, kama bedroom yake, ambapo anaingia usiku usiku. Akiambiwa na Ruto akifanya hivi anaingia hapo usiku usiku. Akiambiwa na Ruto fanya hivi anaingia hapo usiku usiku. Anasaini vitu zake usiku usiku. Wabunge wakifanya hivi, yeye anasaini vitu zake usiku usiku. Nakwambia Mr. Wetangula, bunge ni ya Wakenya, bunge inatetea Wakenya, ambapo wewe wabunge, wanabunge wakitetea, kuna wanabunge wakitetea constituency zao, wewe wakileta mambo, wewe ukiingia usiku usiku, ukiambia na Ruto unasaini mambo usiku usiku, unasaini mambo usiku usiku. Sasa nataka kuambia Mudavadi, juzi ulisema ati baada ya miaka 3, na naona tumbo yako imefanya hivi, lakini okay, tumbo yako iko hivi, tumbo yako iko hivi mpaka mashavu zimefura. Ndio unasema si tungoje ati mpaka baada ya miaka 3.
Nani huyo?
Mudavadi. Haya, miezi 9 hata ako karibu kuzaa. Haya, hivi kama nyinyi, hakuna kitu kibaya kama kudhulumu wa Kenya. Alafu mwingine pia anaenda pale amevaa koti, anasema ati alibeba sword. Ulibeba sword mpaka anajisifu ati alibeba sword, ati hiyo sword kwani ni ya mbuzi? Kwani ulikuwa unataka kuchinja wa Kenya? Sasa sisi tutakuchinja usiku. Tutakuchinja usiku. Na referendum inakuja. Stay prepared, referendum inakuja. Referendum inakuja wa Kenya wote. Mambo ya usiku.